Ya Marekani inasumbua Afrika nzima. Utaangalia wanamuziki wa dunia kabla hajaenda Marekani wanapiga muziki kulingana na mfumo ya Afrika, lakini unapopata wa Diamond wanapoenda Marekani, hao vijana wenu wanakuta oh, here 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 here, sasa jamani, inatokea wapi? Ni tamaduni ya Marekani, mazoea ya tabia ya desturi ya watu wa nini?
Kani. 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 Wamarekani.
Wa Marekani. Sasa mbinguni wana tabia zao, mbinguni wana mazoea yao, mbinguni wana desturi zao, mbinguni wana mila zao, na mbinguni wana tamaduni zao. Sasa tukasema Yesu alikuwa na tabia ngapi? Tano. Jumapili tuliona ya kwanza, najua nataka kwenda haraka niruke. Tulisoma Luka 4:16. Tukasema tabia ya kwanza ya Yesu, Yesu alikuwa anaenda kila siku kanisani. Nakwambia vile tuko kwa wakati tuko kwa ibada, mbinguni wako kwa nini? Tutapotoka kwa ibada, mbinguni ibada inafanya nini? Inapoendelea. Tutapokuwa na kula, mbinguni ibada inafanya nini?
Inaendelea.
Tutapolala usiku, mbinguni ibada inafanya nini?
Inaendelea.
Kwa hivyo tabia ya kwanza ya mbinguni, asubuhi, mchana, jioni, usiku, wao wako kanisani. Anakuambia hii andiko inaandikwa katika kitabu ya Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Biblia inasema na kiti cha enzi kikawekwa na Mungu mwenyewe akakaa. Kisha wazee 24, kisha wenye hai. Biblia inasema usiku na mchana bila kupumzika. Unajua kwa nini sisi tunapewa kupumzika? Kwa sababu wale ni viumbe ya kiroho, sisi tuna mwili utachoka. Usiku na mchana wanaongea mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kwa mbinguni, tabia ya kwanza ya mbinguni ni mtu kupatikana kila siku wapi?
Ibadani.
Kanisa. Na nilikwambia kanisa ya mwanzo ile mitume walianzisha. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 37 mpaka 42, na ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 32 mpaka